Moja kwa moja kutokea Manungu Turiani mkoani Morogoro, tunakwenda kutazama mchezo wa kirafiki, mechi ya kutesti mitambo baada ya kuwa timu zote mbili zinaona ni faida kwao kupata mechi ya kirafiki, mechi ambayo itakwenda kupima utimamu wao kabla ya kurejea. Zuberi Masudi Foba anaonekana pia Anwari Jabir Muhajir miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa zaidi katika mchezo leo upande wa Mtibwa Sugar. Mbungi imeanza katika dimba la Manungu Turiani Morogoro. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, naitumia fursa hii adhimu kabisa na adimu kukualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Ni mwendelezo wa michezo ya kirafiki ya kujipima ubavu ama ya kujipima nguvu. Azam kwenye ligi kuu ya NBC arusha mpira vyema sana ndani. Yahya Zaid bin Omar anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale, yupo ndani ya kisanduku. Wataalamu wanasema ndani ya penalty area, lakini mwamuzi amehukumu kwamba tukio hili lilifanyika nje ya 18. Naam, kwa mujibu wa picha za marejeo ni kwamba Yahya Zaid alifanyiwa madhambi na Eriki Keruz nje ya 18. Alassane Jao yuko pale, lakini pia Mtasingwa Adolf Mtasingwa, mpira ule umekwenda nje, shuti lake limekwenda nje. Adolf Bitegeko alijaribu vyema sana, isivyo bahati, wakati mwingine unasema miguu inakosa macho, na ndio maana mpira ule umekwenda nje. Lakini lau kama miguu ingalikuwa na macho, huenda mpira ule sasa ungekuwa umeshaingia kwenye kamba. Anasimama imara kweli kweli Yoro Diaby, inapigwa pasi moja ndani katikati ya watu wawili, kama wanakwenda hivyo, anakataa bado, wakijaribu kuondoka tena, Mhenga anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anamwambia nyanyuka, wacha utoto wewe, unaleta mzaha. Allah, hapa ndipo ambapo alikuwa anachanja mbuga Talib Hassan Muhenga. Pascal Msindo alikuwepo pamoja na Idi Suleiman Ali ambao wamepata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa leo, na yuko nyota wa Azam ambaye amechukua ubingwa kwenye michuano ya Mapinduzi, aliyekuwa nahodha Faisal Salum Abdullah Fei Toto Faila Sufi. Rafael Ikambi anatazama kronomita yake ile sasa na anapuliza kipenga kuashiria tunazianza salama safari dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa mara ya pili mtawalia anathubutu kusema salamullahi alaika bimaratan ukhra. Hapa Morogoro joto ni kali kweli kweli. Haya, ametambukwa utamu tena, 1 2 3, unawekwa mpira mmoja Majalo ndani, unagusa mpira unakwenda nje namna gani? Kwa ni sentimita chache mno, hadithi ibadilike, lakini sivyo bahati, ngoma imechagua kwenda nje ya lango na anakwenda kucheza mpira wa kona Bin Zayed. Tazama kilichofanyika. Yahya Zaid bin Umar aliujaza mpira ule, lakini Eriki Keruz akaenda kudhibiti mpira, umekwenda nje na umezako. Na tuone kona hii tazama nini. Anauchaja mpira uzuri kweli kweli Hassan, 1 2 3, nafasi Anwar Jabir anachelewa, lakini bado mpira uko ndani ya kisanduku, weka mpira mzuri ndani, kuna pita bila ya kupingwa mpira ule. Na undama mba mpira ule umekwenda nje ya uwanja na unakuwa ni mpira wa faida. Alichelewa Harun Liwatwa. Tazama alichofanya Mtibwa Sugar, ulikuwa ni mpira wa 50 kwa 50, unamkuta Saidi Kazi Salum akamimina mpira wa Majalo ukapita bila ya kupingwa ule, na Pascal Gaudence Msindo akasema isiwe tabu. Wachezaji wawili wa Mtibwa wamenyanyuliwa kwenye bench. Na kwa mpira mrefu ndani, kuna namna gani mpira unapita bila ya kupingwa ule, umekwenda nje mpira ule. Namuona mchezaji mwenye jezi nambari 11 kwa upande wa Mtibwa Sugar, bila shaka ni Raizin Hafidh. Naam, nyota wa zamani wa Wagosi wa Ndima Mangush. Raizin Hafidh alikosa kucheza mpira ule na utosi. Tuone kona hii itakwenda kuzaa nini. Jaribu kutenga mpira uzuri ule sasa. Sopo inakula nginja, mpira unarejea dimbani ule. Lilikuwa kombora la maana kweli kweli ambalo limechagua kwenda kucheza kwenye mlingoti wa juu na wa chini ule.
Kwenye panda ya goli unaweza kusema hivyo. Ni Cheickna Diakite ule ndio ambaye alikwenda akafyatuka kombora la masafa marefu kweli kweli. Zidane, haya ni Raizin Hafidh anafanyiwa madhambi yale ndani ya 18 ama ndani ya penalty area. Eva Meza anafanya madhambi yale kwa Raizin Hafidh na inahukumiwa kuwa ni penalty. Eva Meza alikwenda akafanya madhambi kwa Raizin Hafidh. Hapa ndipo ambapo mwamuzi alihukumu kwamba yalikuwa ni madhambi. Eva aliugusa mpira. Ukitazama faida ya picha za marudio. 1 2 3. Raizin anamtesa kweli kweli Mohamed Mustafa, mpira ule unakwenda kukaa kwenye kamba. Amempeleka Market akiandikisha bao la kutangulia kwa upande wa Mtibwa Sugar. Raizin Hafidh anafunga moja kati ya penalty maridadi kweli kweli iliyomsumbua na kumtesa mno Mohamed Mustafa. Utaona namna ambavyo mpira ule uliguswa mara ya mwisho na Eva, lakini mwamuzi alihukumu kwamba ni penalty. Ukisikia mateso ambayo wanakutana naye walinda milango ndio namna hii. Joro Mamadou Diaby yuko na mali hivi sasa, taratibu mno anajipanga tena. Frank Tiese pamoja na Tepsi Evans Teonasi. Tepsi Evans anacheza maridadi, mlinda mlango akiokoa jaribio lile ambalo lilikuwa linaelekea kwenye lango lake. Eva Meza anacheza nyumbani kule sasa, anakocheza Mohamed Mustafa, na hili ndio jaribio ambalo alipiga Tepsi Evans Teonasi, ukawa wa moto ule kwa mlinda mlango Constantine Malimi, ukamtoka mpira ule. Lilikuwa kombora la moto kweli kweli, unaweza ukasema msumari wa moto. Mara nyingi majagina magwiji. Bado Cheickna Diakite, 1 2 3, anawachecha wiza kweli kweli, anaweka pasi moja ya urejeo wa nyumbani, unamiminwa mpira mmoja wa Majalo ndani, chezo na utozi, mpira gonga, unarejea tena dimbani mpira ule namna gani? Ilikuwa ni free header ile, mpira mnyunyizo ule ambao ulipigwa na Pascal Gaudence Msindo, ukawekwa utosi wa maana kweli kweli na Tepsi Evans, mpira ukachagua kula nginja ile. Jaribu kucheza mali tena, Mtibwa anakuja. Haya, wangu wangu, unatengwa mpira pembeni kule sasa, 1 2 3, ndani ya kisanduku anafinywa utamu, inanyunyizwa ndani namna gani mpira ule, vipimo vyake vimekataa. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa, ishara ya kwamba dakika zote 90 tumezimaliza. Rafael Kambi kutokea Morogoro, na aliyekuwa wa mwisho kabisa kugusa mpira huu alikuwa ni George William Makanga, mtaalamu wa kukevu mipira ile, lakini sivyo bahati aliukevu mpira ule na akawa ameupaza juu ya lango. Sadun akiteta mawili matatu, wachezaji wa mpira wa miguu